Mchezo umetamatika, tupe tathmini yako bwana.
Ya kwanza ni upongeze uongozi wa KMC, ni upongeze uongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya kuandaa mchezo mzuri. Tumejionea burudani, lakini kulikuwa na surprise kubwa siku ya leo kwa wana Simba. Yaani no Joshua Mutale, no Shabalala Zimbwe Junior, no Ateba almaarufu Alandi, sawa? No Blaza Kiamza, no nani pale katikati, nataka nimsahau. Wa katikati yule kiungo wetu nani? Lambe wa katikati kiungo umpati, nitajie wewe yule wa katikati, watu walimuimba sana yule Yusuf Kagoma. Ya, lakini Simba umeiona imecheza mpira mzuri na tukiweza kuchukua pointi 3 na magoli 4. Tumeenda kileleni tukiongoza ligi na pia tukiongoza kwa idadi ya magoli. Yaani tunaongoza vitu vyote. Tunaongoza ligi na pia tunaongoza kwa kufunga magoli mengi katika ligi kuu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, lakini pia nimpe pongezi Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Leo akifikisha goli lake la 5 na akiwa na assist 4, amehusika kwenye magoli 9. Ni mchezaji bora ambaye anaenda kuchukua katika ligi yetu ya Tanzania. Ile ni mali, ile ni hatari. Yaani unapoambiwa MVP kutoka Ivory Coast hawajakosea. So unamleta MVP kutoka taifa tofauti, afu anakuja hapa anakuja kusugua benchi. Tumemaanisha viongozi wametuletea MVP kweli, MVP sahihi. Lakini MVP wa Tanzania mpaka sasa ana assist 1, ana goli 1. Unaona utofauti wa MVP wa Tanzania na MVP wa Ivory Coast. MVP wa Tanzania umjui? Si Aziz Ki ana goli 1 na assist 1. Lakini MVP wa Ivory Coast, MVP wa Ivory Coast ana MVP wa Ivory Coast ana assist 4, ana magoli 5. Je, huyo ni mchezaji wa aina gani? Maana leo ameondoka akiwa na magoli 2. Sasa siku ya leo huyo anaitwa Mchina, Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ndugu yangu. Kwa hiyo binafsi wana Simba tujipongeze kiujumla. Tumetoa ushirikiano kwa viongozi, tumetoa ushirikiano kwa kila idara na tuendelee kutoa ushirikiano. Naamini ligi kuu ni mazoezi yetu ya kuelekea shirikisho. Naendelea kurudia kama nilivyosema msimu ulioisha. Ligi kuu ni mazoezi yetu ya kuelekea kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na leo walijionea KMC walipambana, walikaza ili mradi wapate angalau hata sare, lakini wameshindwa. Leo tumeona baba mwenye nyumba na mpangaji nani zaidi. Na siku zote watu wanajua mpangaji ni mtu aliochoka maisha. Mpangaji ni mtu ambaye anajitozelesha kwenye maisha. Anaonekana kwamba ana pesa na ndio maana amepanga. Leo mwenye nyumba hapa leo tunamwachia pesa ya kufanya usafi wa miezi 3. Sio kulipa kodi ya nyumba. Tunamwachia hela ya kufanya usafi miezi 3. Yaani mzee binafsi tunamwachia hela ya kufanya kazi miezi 3. Yaani kuonyesha kwamba Simba ni bora zaidi ya ubora. Hao ndugu zetu siku ya kesho kama unahitaji kwenda uwanjani kuangalia mpira siku ya kesho, ukiwa mzee usiende Chamazi. Ukiwa mzee kesho usiende Chamazi. Baki nyumbani kwako utazalilika. Wazee wote kesho wanasasiwa. Wazee wote kesho wanasachiwa, wazee wote kesho wanasachiwa. Ukijiona una mvi usikanyage Chamazi. Unajua unaenda kuzalilika. Sawa? Ukiwa na mvi kesho Chamazi usikanyage. Unajua kwa nini? Timu inayoongoza kwa ushirikina Tanzania, timu inayoongoza kwa ushirikina Tanzania ni Young African. Mpaka sasa washapigwa faini ya milioni 13. Sawa? Na bado mchezo wa Chamazi ule uliopita na Azam pia kuna lungu linakuja. Kwa hiyo binafsi ukiwa mzee siku ya kesho na kuomba ukiwa mwana Simba na kuomba chonde chonde usikanyage Chamazi. Unasachiwa mpaka boxer.
Chonde.
Hawawezi kurudi. Hawawezi kurudi. Walichokifanya leo, wazee wao tuliwakamata hapa. Leo wazee wao mchana tuliwakamata. Wanaloga mchana kweupe hapa hapa. Tumewakamata na tumewatia lock up. Hapa tuliwakamata leo wazee wao. Kwa hiyo nimewaambia wameroga, wamemsaidia mwenye nyumba, lakini nyumba tumeichukua nyumba. Nyumba tumeichukua rasmi siku ya leo. Si ndio Simba, si ndio mnyama mkali katika taifa hili. Hatubahatishi, tunafanya shughuli yetu. Kwa hiyo kesho tutakuwa kule. Leo wameweka kamera zao hapa. Kesho na sisi kamera zetu zitakuwa wapi? Zitakuwa Chamazi. Kwa hiyo siku ya kesho wana Simba wote kamera zetu ziwe Chamazi siku ya kesho. Huo ndio mpira wa Simba Sports Club. Ndio wachezaji muhimu, lakini tumepata matokeo. Kwa hiyo binafsi niwaambie wana Simba, tuwe pamoja, tuendelee kushirikiana na timu yetu, kushirikiana na viongozi wetu. Tutafika nchi ya ahadi. Huo ndio ujumbe wangu kwa wana Simba. Sina cha ziada.
Mchezo umetamatika, tupe tathmini yako, mchezo ulikuwa na aina gani?
Mchezo ulikuwa bora. Simba wametandaza kandanda, Yaani boli limetembea sana.
Mmerudi kileleni hatimaye.
Yaani hiyo ni kwa muda, lakini adui yako muombe njaa. Adui yako muombe njaa.
Una maana gani hapo?
Kinachotakiwa kila mechi tushinde. Mambo yatajipa tu.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tupe tathmini kidogo.
Yaani mchezo mzuri, hakuna ni ufundi umetumika, ni mbinu za makocha ndo zimeamua mchezo.
Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli 9 mpaka sasa. Ni mchezaji wa namna gani ndani ya klabu ya Simba?
Ndo maana ya ma MVP. Ma MVP ndo anatakiwa wawe hivyo. Yaani leo kahusika mawili, ni kiwango bora anaonyesha. Kwa hiyo scout wetu hakukosea. Wametuletea kilicho bora.
Wanasimba, mna safari ya kwenda wapi mpaka sasa ikiwa mko kileleni?
Yaani sisi kikubwa tu ni kila gemu ushindi. Kila gemu ushindi.
Wananchi wanakuja pia ni wana hasira kweli kweli.
Sisi tunawatambua hao waje. Waje watu wazi.
Muogopi?
Tunamuogopaje kwa mfano?
Wanasema muogopi?
Wewe ukiulizwa juzi katufunga nani, utasema Yanga katufunga?
Lini hiyo?
Hiyo mechi iliyopita. Sisi tumejifunga basi ushindi wamepata wao, lakini huwezi sema Yanga katufunga. Kijili sio mchezaji wa Yanga wa kwetu.
Kwa maana kwamba mmejifunga Simba.
Tumejifunga basi ushindi wamepewa wao, ni kanuni.
Mbio za ubingwa vipi? Ni kama huna
Yaani kwa sisi ubingwa kawaida, lazima tunataka ubingwa. Timu kubwa kama Simba utasema ubingwa anatafuta. Yaani hiyo ni kawaida. Lazima kieleweke.
Asante, nikushukuru sana.
Haina noma.